Vipi mambo?
Oya, inakuwaje watu wangu wa power? Kama kawaida, mimi najulikana kama Kaka na tuko hapa na Kenya Online Media, bila kumsahau mwenzangu hapa ambaye
Peter Ranking Digital Media hapa.
na hivi leo tuko na mshikaji fulani amazing hapa ndani ambaye ningependa tuweze kupiga story naye. Kama umekuwa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii hata kwenye international media, utakuwa umemtizama jamaa ambaye namzungumzia hivi leo. Kwa hivyo ningependa tuweze kuwasalimia ili tuweze kwenda mbele kwa mpigo tena sana. Inakuwaje?
Mungu anasaidia, Mungu amekuwa mwema. Tunazidi kutamba, tunazidi kuvuma, tunazidi kusikia ufiti. Serikali ya William Samoei Ruto, mimi kama chawa nawakilisha, tunaenda haja ndogo na kubwa, tunazidi kufurahia kuwa ndani ya serikali. Kuna swali lingine?
Bwana, unafurahia kuwa kwenye serikali lakini kuna watu wanaumia pale chini bwana, unazungumzia vipi swala hili?
Kama kawa kama kawa, kwa sababu kila kitu, hakuna vidole ambazo zinatoshana. Tajiri analia kwa sababu mwili inamuuma, ana madawa za kumeza. Maskini analia kwa sababu ana chakula, na ni mipango za Mwenyezi Mungu, na kila wakati hatulaumu Mwenyezi Mungu, na kwa kila hali hakuwangi ni permanent. Ukiona una furaha sana, jua janga inakuja kukupiga. Ukiona una huzuni, jua kuna furaha ambayo inakuja. Siku zote maishani, omba Mwenyezi Mungu, heshimu Mwenyezi Mungu, na kama kuna kitu ambayo inakusumbua, jua ya kwamba one day one time itabadilika.
Bwana, wakubwa wako bwana hawaheshimu media kabisa. Inakuwaje bwana, tukianzia na CS mzima mzima ambaye anasema pale kwenye kamera anasema kwamba media si kitu bwana, inakuwaje?
Unajua kama media inazingua, tunakuzingua tu. Wewe hauwezi kuwa wewe ndio una monopoly ya kufanyia watu vile unataka. Kuna saa media inasinya inaudhi bana. Na media mnakuanga na kiburi, mnaona ya kwamba nyinyi ndio mnamiliki ardhi ama nyinyi ndio mnaweza control maisha ya watu, kwa sababu unajua wanasiasa bila media sio wanasiasa. Lakini life goes on even without media, kwa sababu kitu ambayo CS aliongea, mimi sioni kuna ubaya yote. Kama alizinguliwa, yeye anazingua tu. Mbona kuzinguana ni kawana, unazingua na kuzingua, unaleta unamwaga mboga anamwaga ugali babu, ni kawaida ya kawaida. So me I don't think nyinyi mnajipenda sana. Media ati mmoja ki mainstream akiatakiwa online wanaongea. At the end of the day tunajua mainstream hawana chochote babu. Sasa hivi nyinyi ndio mnafaa kuongea kwa sababu nyinyi ndio online, nyinyi ndio mnafikia wananchi. Mainstream imebakia makumbu tu. Unapata hiyo point babu? So me I'd rather waste time niende nifanye shughuli zangu, lakini nisiende mainstream, lakini kuje online. So kama wamezingua CS akiwazingua babu, fresh tu kama kawa kama dawa.
Lakini unafaa kuwa na ustaarabu fulani bwana, ukiwa CS bwana unakuwa
Ustaarabu nini? Ni binadamu. CS haendi choo, CS alii. Mbona mnataka kuweka vitu ni kama kawaida ati ya kwamba wewe ukikuwa president, ukikuwa CS, ukikuwa minister, ukikuwa MP. Mimi nataka nikuambie kwanza, watu wenye wanateseka sana ni ma MP babu. Watu wenye wanaumia sana ni MCA. MP asikuvunie, ni takataka tu, ghasia, haina chochote. Mtu mwenye anafaa kuvimbia kichwa ni governor na president. Hawa watu wanakuwa wana mikopo, wakitoka huko wanaanza kuomba, wanaweka bakuli babu. MP ni takataka, MCA ni takataka. Heshimu governor na president babu. Hao ndo wakitoka wananga wachange bakuli. Tumechangia wangapi ma MCA? Tumechangia wangapi ma MP? Anakuja kuvimba kwa sababu ako kwa power 5 years, wengine ni one term. Mbona tuna jina kubwa hata kushinda ma MP? Mimi nina jina kubwa kushinda ma MP. Ha, wewe una gani? Mimi nina jina kubwa babu.
mshahara wako shilingi ngapi?
Babu, nina jina kubwa, usiongee kuhusu mshahara, mshahara kipumbavu, hizo ni vitu babu. Jina ma MP wanaojulikana Kenya mzima ni kama 20. Na in total wako 300 na CASPOL jina kubwa inapita Moyale inaingia, inavuka boda inaingia mpaka South Africa babu.
Ehe.
Wewe unavimanisha na MP wengine, unavimanisha na maseneta. Sasa kuna magavana hawajulikani, mimi najulikana. Babu, niambie gavana wa Isiolo anaitwaje?
Hajulikani kabisa.
Alafu
Akati nikuulize, kulikuwa na hii story ya Nyamu, ni Karen Nyamu. Inasemekana kuwa alienda akabuy 400 ilikuwa ya 420K. Sasa hivi unasema kwamba MPs hawana pesa, lakini nikiangalia ile swala ilinitisha kidogo, nikashangaa ni mojawapo ya mshahara yake anakata kununua hiyo pombe ama.
unajua kila wakati ukikuwa na kitu nakufurahisha, hata ukiwa na mtoto wa kike anakufurahisha, ama kuna mtoto pahali mwenye mapenzi, mapenzi nafanya nafunga macho, akinunua 420 namaanisha kuna hiyo hela, haimaanishi ati kuna hela kwa sababu itaishi for long. 420 ni pesa kidogo, inalingana na kiwango. Babu, wewe unaweza kusema kuna mtu ambaye anasema akikuwa maskini anauza eka 100 ya shamba yake, anasema yeye ameishiwa. Na wewe ukikuwa maskini unaenda kubeba gasi ya 300, 3500 unauza. Kila kitu na kiwango yake. Mimi kama dawa sidisplay vitu ninavaa kwa sababu ni za dunia. Sipendi kujiexpose. Mimi najua navaa vizuri na inanifurahisha mimi. Sivai kufurahisha mtu yoyote, sivai kukufurahisha kwa sababu.
Mtoto wa kiume mimi si shoga bana, nikufurahisha wewe. Sivai kufurahisha wanawake, nina mke bana. So mimi vitu zangu ni zangu na zinanifurahisha mimi, iwe ya shilingi 1, iwe ya shilingi 2, iwe ya shilingi 3. Sina hiyo upuzi ya kina KRG na Ringtone wapumbavu kutoka Kisii wanakuja wamevaa vitu cheap na wanajisifia, wanasema wako na pesa. Watu wana pesa waongei, wana hela waongei.
Wale wana hela.
Wale ni watoto wanasumbukana babu. KRG kwanza aenda jijiwarm, ana minyoo hajatoka kwa tumbo babu. Ringtone nao pia aenda abadilishe babu, kama anaweza kwenda kutrainiwa aache kukuwa na accent. Mambo sisi tuna blow. Tuna blow babu, nasikia Kiswahili vile inasonga.
Ukipiga kipengo hapiga.
Inasonga babu. Hizi za ndani zinatoka tena.
Basi kuna video moja nikatazama, alikuwa ni KRG kwa Lexus, akasema ati nakuona na gari yako mzee hapa, wewe unakaa maskini, umechoka, unafanya nini mtaani?
Aha.
Eh?
Aha, nakuuliza swali rahisi sana. Mtu maskini ana gari, iwe mzee iwe mke ana gari. Wewe unajua maskini, ukidefine maskini unadefine maskini gani? Kila mtu akojoe na kiwango yake ya kitu amebeba kwa longi, na kila mbuzi kule urefu ya kamba yake. Yeye akikuwa na Lexus yake na mtoto wake na mke wake, mimi nikikuwa na yangu hiyo mzee, inamaanisha sinyeshewi na mvua. So tusiongee kuhusu magari, watu wapigani kuhusu magari, watu wanapigana kuhusu wanamiliki jengo gani. Matajiri wanasema niko na jengo pale fulani, niko na jengo katikati ya town. Wewe unaongea kuhusu magari, ile hali gari ina lose mpaka value. Ndio nakwambia wale watoto wawili kwa unanitajia na watoto wadogo sana, wame kiakili wako na nini? KRG bado mtu bado anajisifia ako na gari. Wewe umewahi kusikia babu shamba kiasi gani? Mbona kuna watoto wanaishi hapa Karen wanakaa vizuri, wanaendesha Range Rover na hata wakiona picha wanakimbia. Hizo za ndani shehe.
Za ndani hizo.
So hizo vitu nyinyi ndio wapumbavu mnaweka KRG anajaa kichwa kubwa, anaona ni kama yeye ndo ako mkubwa, wakikuwa na mpumbavu anaitwa Ringtone babu. Sisi tunakaa tunatulia, maisha yanazidi kusonga, tunaenda haja ndogo na kubwa, rais anatujua, tunakaa vizuri, tuko kwa mshahara, tunaongea kwa microphone kila siku na sijawahi kukosa kitu. Nimewahi kuomba wewe?
Hamna.
Hamna, hamna.
Nimewahi kuomba wewe? Ah, basi maisha yanaendelea.
Bwana ile KRG na Ringtone wameweza kutaja mali yao bwana, lakini wewe sija kuona ukitaja.
Nitaje mali yangu kwa nini? Na natajia watu kwa nini ndio wapate kujua kwa nini. Wewe ukiongea kuhusu Ringtone, Ringtone hata na kuku, hana kitu yoyote kwa nyumba babu. Mtu hajaoa, ni mtu anaweza ongea mbele ya watu. Mtu anatumia sabuni miaka yake yote anajipunyeto. Huyo ni mtu wa kuongea. Hana hata bibi kwa nyumba. Huyu mwingine amefukuza bibi, amebaki na kinyasa, kazi ni kwenda kuanza kupiga badasa na kuosha watoto asubuhi na jioni. Babu, wale ni watu wapumbavu. Mimi na mke na watoto, vitu zangu ni private, sio za ndani.
Za ndani zinasema kwamba bwana, zinasema kwamba wewe umewekwa jijini na wamama bwana, inakuwaje? Tuambie ukweli.
Jijini nani anaweka na wamama? Umewahi na mama? Mimi nina mke, nina watoto, mimi nina watoto wengi, nina mke. Mimi nawekwa na mama kwa nini? Why? Niwekwa na mama ndo anisaidie na nini? Mimi na mke na watoto babu. Nalipa kodi yangu na sitaki mjue kwangu kwa sababu niko na watoto ma teenagers, mnaweza kuja hapo mwanze kusumbua watoto wangu wasichana. Na lazima niwafiche ndugu yangu. Mimi ni mzazi babu. Nina watoto ma teenagers. So ninaweka vitu secretly kwa sababu siwezi kuexpose watoto wangu na siwezi kuwapea bibi yangu kwa sababu nikiexpose pia mna tabia mbaya, mnaweza kuja kusumbua watoto wangu. Watu ambao watakuja wanafanya. Leo mimi nimekuwa na Alikiba. Alikiba na celebrate 20 years kwa game, 20 years. Na mimi ninasema sina shida na Alikiba. Nina shida na ule mpumbavu anaitwa Diamond, ndio nimemwambia kama ni mwanaume ameshika vitu zake zimejaa mkono akanyage hapo, mimi nitamshika mimi. Namweka pingu namrudisha. Akikuwa na wale wapumbavu wake wakina Bilalo, wakina Mbosso, Wasafi wote nawashika, wakina Rayvanny. Na sisi tunajua za ndani. Wale Wasafi kama wewe sio shoga huwezi toboa. Hizi ni za ndani. Lazima upokonyolewe baba.
Basi
Kwa hivyo unasema kwamba jeshi alikuwa anafanya ukweli.
Jeshi alihama kwa sababu alikuwa anataka kumpokonyoa. Kama Wasafi lazima ukuwe shoga, wakampea wakalala naye kitanda moja, akapromote ngoma zao huko. Leo hii tunaongea Visita anaenda through a lot. Ameniongelesha leo hii. Visita sasa ako na depression. Visita sasa anaenda through a lot. Mlichangia juzi Mustafa, naomba pia wasanii tafadhali changieni Visita. Changamusha amepiga mapepo nani wakina Diamond waliimba ngoma yake na kila mtu wakina Baba Levo. Leo wanatumia pesa mingi sana watu wanaokota Kenya. Ila hali Visita anakufa na tunapiga makofi. Tafuteni Visita mumsaidie, reach out to Visita kwa sababu leo hii Visita vile tunaongea naye hayuko vizuri. All in all nasema msupport serikali, msupport serikali ya William Ruto na at the same time mjitokeze Naivasha muende msupport Alikiba. Tunamheshimu for 20 years ni amefanya kazi. Tuna support Alikiba, tarehe 8 atakuwa pale Meru, atakuwa na represent Meru big time, na tarehe 1 atakuwa Malindi, tutajaza. Lakini mpumbavu anaitwa Diamond, walai mama yangu akikanyaga mimi namshika na mweka ndani. Kwanza alikuja na opposition, unakuja kuimbia opposition hapa na macheni, alafu unakuja sasa hizi sisi ndo serikali. Hakuimbia chama ya UDA, aliimbia chama ya ODM, na sisi tunatandikana na ODM. Sasa Alikiba Diamond tunamshika.
Hivi kwamba kasi sasa nikuulize, ungeulizwa msanii wa Kenya mwenye ataperform kwa hiyo event inakuja in case, Ungemchagua nani?
Kawaida msanii wangu ba mdogo, kawaida msanii wangu Felana.
Ah, nimekusikiza, nimekusikiza,
Nasema Bahati ama KRG?
Baadhi amechanganyikiwa, anaenda achukua mtoto wa mama, mtoto wako nenda unamweka mapaja kwa nini?
nimekusikiza.
Unamwanika, unamdhalilisha mtoto wa kike. Wewe unaweza kuja uniambie mimi nashikanga bibi yangu namweka hivi nampendua hivyo, ni makosa babu. Unachukuaje mama mwenye amekuzalia watoto watatu unaenda unaingia kwa mapaja katikati una post na Wakenya wauni kama wewe wapumbavu kama mnamuona.
Lakini si
Mkichungulia pale mkipiga punyeto kwa
alijiunga na chama ya kwenu bwana, inakuwaje?
babu nakurudilia. Bahati aliunga na chama kwetu wakishikana na jamaa mmoja aitwa Malala, wapumbavu wawili.
Malala.
Cleophas Malala wakikuwa na KRG, wakikuwa na Bahati ni failures, ni losers.
Kwa hivyo nataka kuwafukuza chamani.
Mimi nawafukuza nini? Mimi ni chawa rais, mimi sio mtu wa UDA.
Eh.
Hey.
Bwana, umesema kwamba hapa nchini Kenya hatuna wasanii kwa sasa ambao wanaweza kuperform kule Naivasha. Siku za hivi karibuni umekuwa ukimsikia sana OG. Inakuwaje leo unamruka
OG alikuwa busy. OG hakutua, anaenda ma Nigeria, anaenda wapi? Ni juu dari yake kwangu imeshikika. OG ni msanii mkubwa, lakini nasema kwa sasa mimi niko na wasanii ambao na support ba mdogo, na support Felana na naandishi wa demu. Anapiga Zuchu, amemshinda kimia, nani? Felana ni 19 years, Zuchu ni 32. Zuchu ako 32, Felana ako 19. Urembo ule msichana amemshinda kwa urembo. Msichana ana within 12 hours ameandika wimbo, amemaliza mpaka amerecord. Zuchu anaandikiwa na Khadija Kopa. Diamond ule mkuu wao sana alikuwa na Rayvanny na kina Harmonize tangu atoka ameitwa tangu Rayvanny nani tangu Harmonize atoke ameitwa Hitson. Na mdogo anaamuka hivi akianguka ameandika ngoma 1350. Wewe umewahi kusikia kitu kama hiyo?
za ndani?
Za ndani. Alafu wapumbavu wajinga wa Kenya, nikiongea kuhusu Diamond, mjinga mpumbavu kutoka sijui wapi anasema wewe usiongee kuhusu Diamond, Diamond mama yako. Fucking.
Eh, lakini mmoja amewekeza bwana na mali.
Babu usisifie. Chunga ndugu yako. Ukikuwa na mapungufu madhaifu, mimi nakuchunga kama ndugu yangu. Tupendane kama Wakenya. Wewe unaenda kupenda Mtanzania shoga mwenye anakaa huko, wakiwa na kina Rayvanny wapumbavu. Unakuja kwa unaandika hapo chini, Cassypool usiongee vibaya kuhusu Diamond. Mama yako Diamond.
Na machungu kweli kweli bwana. Inakuwaje?
Ni kwa sababu jamaa kanajisi muziki ya Kenya, akaua wasanii wa Kenya. Visita anaomba leo hii. Anaumia Visita. Ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Diamond.
Diamond kafanyaje?
Wao ndo wameua muziki ya Kenya. Wanachukua mpaka beats za Visita. Maskini Visita anaumia, sisi tunafungua mdomo tunaenda kusifia Diamond na Visita tunamwacha hapa akiumia. Nyinyi watu wa online kazi yenu ni kucheka kama wajinga, mfuate, mtafute Visita, mumkalishe chini, mumuulize Visita unaumia aje, tukusaidiaje?
Da.
Nifike hapo.
Mkingojea mnangojea mnaenda kutafuta, inauma inakera brother.
Naomba kweli.
Mnatafuta mkiona, mkisikia Diamond amefika mnakimbia huko kwa airport, mnakuwa wajinga. Mkisikia huyo kijana mpumbavu anaitwa Rayvanny amefika mnakimbia huko, mkifuatana na KRG kipumbavu. KRG ni nani? Ni msanii mgani? Sasa tafuta ngesha muandikie nguo ngoma kwe na ndo atoe hit song.
Pia ametoa hit song, mambo imechemka.
Hit song gani? Mambo yamechemuka gani?
Mambo imechemka.
Atafute ngesha muandikie mawaru za nini cash crop ndo atoke.
Lakini sasa tunaona KRG akifanya collaboration na kina Lavalava. Lakini hapa Kenya sijaona akifanya collaboration na Bahati. Sijaona akifanya collaboration na
Ni kwa sababu hawawezi kumtambua na talanta. Rayvanny ananunuliwa, akapewa milioni 1. Anapewa milioni 1. Yaani afadhali nani KRG atoe milioni 1 ape Rayvanny na asichukue atafute Visita penye yuko, ambie Visita kuja uniandikie wimbo na kuja produce nikupea hata shilingi 200,000 ubadilishe maisha yako.
Lavalava.
Mbona tuna ubaya? Mbona tuna ubinafsi? Tunapenda watu wa nje, tunakosa kujipenda sisi wenyewe. Na hii kitu inaanza kuanzia kwa industry, tunarudi paka kwa online TV, tunarudi paka kwa media. Mnapenda watu wa nje. Leo hii saa hii ni vile nafanya interview, mkisikia Diamond amefika hapa, mtafunga hizi kamera, mkimbie, mnavunjika mguu, mnaenda kuona shoga.
Uongo ni
Ah, sio vizuri babu. Support each other. Kuna wasanii wangapi wako hapa Kianti? Wako wangapi hapo wenyewe ni wakubwa na hata mfanyie interview?
wengi.
Kazi yenu mnangojea mtu angae ndo mkuje. Mimi si mmekuja kwa sababu nyota yangu iko juu. Bila hiyo nyota hamngekuja.
Dakika zilizopita umetuambia kuwa unatambua hiyo online media, lakini kwa saa hii unatuambia si bure. Sasa kitu nataka nisikie.
Sio bure. Wacha nikwambie sio bure, nakwambia believe in someone. Kama ako bado chini bro. Kuna masta wengi wako hapa KNT, wengi wengi. We don't give them platform kwa sababu mnataka jina na sura. Jalanga akikuja hapa mnakimbia. KRG akikuja hapa mnakimbia. Nani mnakuja? You don't give them opportunity bro. And yet they are young people that ni wakali kushinda sisi by the kushinda hata mimi mwenyewe nilisumbukana, mlinitesa sana before nitoke. Mimi nilikuwa natembea nafuata mtu wa online namkimbiza mpaka huko chini narudi huku. Leo hii sasa navimba kwa mic nina nyota, mnanifuata juu ya nyota.
Wewe mwigizaji mwanasiasa uko wapi? Wapi ni wapi?
Zote nakulia.
Eh.
Mimi ni chawa rais, mimi ni mwigizaji, mimi ni kila kitu bro. And I don't care man, niko fiti.
Naishi vizuri shehe. Natembea mchana mzima, umewahi kunipata kuna vile naumia, nanuka jasho babu. Unasikia vile nanukia? Niko sawa.
Sasa lakini nimeona KRG kwa anakuambia ni kwa nini unatembea.
KRG nani? KRG anataka mimi nimuoe au nini? Mbona anasema kwa nini natembea? Yeye mwenyewe akikaa kwa gari kwa sababu amepaka Caroline, jua ni mingi. Mimi nitembea, mimi ni ngozi nyeusi. Mimi ni Adon. Mimi ni Jerer. Unapatia point babu? Na mimi nimewaambia ukiangalia wasee wenye wana support talent, wa support wana nini? Mimi mazee nikikutana na Wasomali kutoka Eastleigh wana support big time, wako Amerika wananipigia simu, wako wapi wanapiga simu. Nyinyi nywele ngumu nyinyi, nyinyi nywele ngumu nyinyi, ndio msupport wenyewe. Nyinyi majerere, wewe ni Jerere, huyu anaitwa Adon huyu.
Bwana bwana, hivi karibuni kumekuwa na msanii mdogo ambaye umeweza kuwataja kwamba wasanii wadogo wanatoa wainuliwe, akaniambia kwamba amejaribu kufikia lakini hajakupata.
Nani?
Anaitwa Ravi King Kenya, kijana ambaye
Ravi Kim. Labda saa ingine hakunitumia SMS, angenitumia SMS. Mimi nasaidia kwa kiwango yangu yenye naweza kusaidia. Siwezi kuwa na capacity. Pia mimi bado na float vile nyinyi mna float by the way. Nimekuja kuwatafuta, nimekuja hapa hivi, sawa. Lakini kama kuna kiwango yangu, nitamsaidia kulingana na kiwango yangu. Pia siwezi kustrain babu kwa sababu nina vitu mingi, ama parent, ama husband, and ama mimi ni mtoto wa mtu, mimi ni mume wa mtu, mimi ni baba ya mtu, kwa sababu masaa 24 nazigawa zote, siwezi gawa ya watu wote bro.
kweli.
Yeah.
Shukrani sana kwa kuja kuweza kunyosha industry ya muziki hapa nchini Kenya. Ningependa uweze kutizama kamera pale, kuna wasanii najua ambao watakwenda kutizama sasa hivi, wale ambao wamelalika kwenye game.
Yeah. Yeah.
Ningependa uweze kuambia kwa.
Naambia hivi wasanii wenye wamelalisha kwa game tokeni, lakini kwa sasa hivi naomba wasanii wote, Visita is going through a lot of things. Visita depression inamuua. Visita alikuwa there. Please come out support Visita. Reach out to Visita. Mtafuteni, tusipoteze legend kwa sababu mmekataa kumtafuta. Nyinyi watu tafuteni wasanii wanyoko chini, muwakuze, muwainue juu, waende level ingine. Na kwa sasa hivi mimi saa hii watu wameniita sana, naitwa Adon Jerer. Mimi mafans wangu ni wa Somalia. Nakula wa Somali, nikutana na pesa, napigiwa simu, natumiwa pesa kutoka UK, US, wapi wapi, wao ndio wamenimaintain. Lakini wewe nywele ngumu Jerer na Adon, kwa hiyo
Sawa, asante mzee.
Shukrani bwana, tumekuwa na mshikaji fulani amazing hapa ambaye.
haya baba, niko video.